Leo ni siku yetu ya sita ya mfululizo wa somo la kumiliki nchi kwa uchumi wa mbinguni, au kwenye mabano baraka za Ibrahim. Urithi wa baraka za Ibrahim, urithi wa wana wa Mungu juu ya baraka za Ibrahim. Ndani yake ni somo linalotufundisha kanuni za kiroho ambazo mtoto wa Mungu anatakiwa kuzijua na kuzifanya ili aweze kutembea katika agano ambalo Mungu alimwapia Ibrahim na watoto wake. Amen. Agano la kumiliki nchi kwa uchumi wa mbinguni. Tuliona uchumi wa duniani peke yake hauna garanti, hauna uhakika wa kutustawisha ili tuweze kubeba maisha ya ibada. Kwa hiyo Mungu akafunga agano la nchi na mwanadamu ambalo linahusu kutawala hiyo nchi kwa nguvu za Mungu ili mtu wa Mungu aweze kustawi na kuwa chombo kizuri cha ibada. Wakati wanadamu wote wanahenya na kusota na kufeli na kushindwa baada ya anguko la Adamu na Eva, Mungu alijichagulia watu wachache ambao atautambulisha kwao uchumi wa mbinguni au agano la nchi ambalo Mungu aliliset na Adam, na tukaona baadaye akalirudia duniani tena kupitia Ibrahim. Na tumesoma kwenye Wagalatia kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa uzao wa Ibrahim na anakuwa mrithi wa baraka mbalimbali ambazo tuliziangalia katika vipindi vilivyopita zilizowafanya Wayahudi au Waisraeli kuwa na upekee kwenye ulimwengu huu. Chochote walichokifanya walikifanya kwa msaada wa nguvu za mbinguni. Maisha yao yamejaa ushuhuda namna ambavyo Mungu amewatetea na kuwapigania na kuwatofautisha na watu wengine. Sasa tumeahidiwa hiyo kwa madhumuni ya kuhakiki ustawi wetu duniani kwa sababu ya wito mtakatifu tuliobeba. Tunajifunza haya yote kwamba kuna msaada wa mbinguni kwenye maisha duniani ili kuhakiki ustawi. Ustawi, tuseme wote ustawi, ambao ni muhimu na ni lazima kwa ajili ya utulivu wa moyo ya ibada tuliyopewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ana garantii ustawi wa maisha yetu endapo tutajitoa kikweli kweli kubeba maisha ya ibada, na ameahidi kabisa kututofautisha. Tuliona kutofautishwa kuko ndani ya marupurupu ya agano. Tulisoma jana Warumi sura ya 11, Mtume Paulo anasema mataifa tumepandikizwa kwenye mzeituni ili tuweze kurithi unono wao, unono wao. Kwa hiyo tulianza kuangalia jana unono mbalimbali, baraka mbalimbali zilizoko ndani ya agano, ili zituchochee sasa kutafuta kujua tunazipataje na sisi wa leo. Maana kifo cha Kristo msalabani kimetuingiza hata wale ambao hatukuwa Wayahudi, tumeingizwa katika urithi wa baraka hizo hizo, ili wakati wengine wanakauka, wewe ubaki umestawi kwa sababu umepandwa kando ya mito ya maji. Sema amen. Wakati wengine wanaporomoka na kuanguka, wewe ubaki umesimama kwa sababu umejengwa juu ya mwamba imara. Sema amen. Wakati wengine wanazama, wewe ubaki unatembea juu ya maji kwa sababu ya upekee. Amen. Soma ubaoni 1, 2, 3. Wakati uchumi wa dunia unaanguka, Mungu hutaka sisi wana wa agano tutegemezwe salama kwa uchumi wa mbinguni. Tusitegemee nguvu za duniani peke yake. Na Wayahudi au maisha yao Waisraeli yametosha kutuonyesha uzuri wa hilo agano na vinono vya hilo agano, ili litakapotambulishwa kwa mataifa yote tuweze kuingia kwa nguvu. Kwa hiyo tulisoma katika Wagalatia sura ya 3 kwamba Kristo alipokufa damu yake imetununua na imetupandikiza katika agano la Ibrahim. Gharama kubwa sana aliingia mwana wa Mungu kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tusiishi maisha ya kushindwa na kufeli, ili mimi na wewe tusiishi maisha ya dhambi na uasi.
bali maisha ya haki na utakatifu. Mimi na wewe tusiishi maisha kama watumwa, bali tuishi maisha kama wana wa Mungu. Mimi na wewe tusiishi maisha ya ugonjwa na maumivu, bali kuwe na uzima wa Kristo ndani yetu. Mimi na wewe tusiishi tena katika aibu, bali tutembee katika heshima ya wana wa Mungu. Mimi na wewe tusitembee kama wana wa adhabu, bali wana wa utukufu. Tusitembee tena katika laana, tutembee katika baraka. Tusitembee tena katika umaskini, tutembee katika utajiri. Hivyo ni vipengele baadhi vilivyopo katika agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kimoja ambacho nilisahau kukupa jana kinaitwa kibali. Kibali. Tulishafanya vitu 7, si ndio? Kibali. Hebu nikumbusheni vitu vile tulivyofanya jana. Vipengele vya agano, vipengele vya agano. Ndani ya agano kuna nini na nini? Kumilikishwa nchi, maana yake Mungu anakutambulisha wewe kwenye nchi, kwenye ardhi. Ardhi ikukubali. Kuna watu ardhi inawakataa kama Esau, lakini katika agano la kimungu Mungu anaiamuru ardhi ikupokee, ikutambue kwamba wewe ni mwana wa agano. Kwa hiyo isikupige vita, isikupige vita. Pointi ya pili, akili, si ndio? Ya kutumia rasilimali zilizopo kuzigeuza kuwa mahitaji yako na matakwa yako. Ya tatu, kustawi, fanikiwa katika kila kazi ya mikono yako. Ya nne, kutofautishwa wakati wengine wanazama, wewe ubaki umesimama. Ya tano, ushindi, vita ikiinuka adui zako watajua una Mungu mtetezi. Amen. Ya sita, afya. Ya saba, ulinzi. Ya nane, nimeweka kibali, nimeweka ubaoni kupata nini? Kupata kibali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pointi ya 8, kupata kibali. Pointi ya 8, kupata kibali. Hapa nina maana gani? Kibali maana yake upendeleo. Yaani unaingia mahali, unaingia kazini, unaingia darasani, unaingia mtaani, unaingia kwenye shughuli, kwenye huduma, kwenye biashara, unashangaa kibali ulichofunikwa nacho, unakosa maelezo namna ambavyo Mungu amekutengenezea upendeleo kwenye mioyo ya watu ambao wengine hata hawakujui. Hiyo inaitwa kibali. Ni sehemu ya unono wa agano, ni sehemu ya vipengele vilivyoko ndani ya agano. Kumbukumbu 28 tumeshasoma, lakini sio baya tukisoma tena. Soma ubao ni 1 2 3. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Tumeisoma hii kwenye kutofautishwa, lakini pia inafaa kukaa kwenye pointi ya 8 ya kibali. Utatukuzwa juu ya mataifa yote ya dunia, atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Amen. Na mataifa yote yaliyo duniani watakuona kuwa wewe umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na nini? Na hofu juu yako. Sasa hebu tusome Kumbukumbu 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Andika alafu tusome, andika chap chap alafu tusome. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Nimalizie kipengele hiki alafu tuingie sasa kwenye kanuni. Kanuni za kiagano zinazosababisha marupurupu yote haya yanakuwepo juu ya maisha ya mtu wa Mungu. Mstari wa 10 unasemaje? 1 2 3. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa, miji mizuri usiyoijenga wewe. Yaani wamejenga watu wengine alafu wewe unapewa kuirithi. Mstari wa 11, atakupa nyumba zilizojaa vitu vyema vyote usivyojaza wewe. Atakupa visima vilivyofukuliwa usivyofukua wewe. Sema amen. Atakupa mashamba ya mizabibu, mashamba ya mizeituni usioipanda wewe.
Nawe utakula na kushiba, ndipo ujifunze usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri, nyumba ya utumwa. 13, mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Kwa hiyo baraka zote hizi za kiupendeleo ni ili umtumikie Bwana Mungu wako. Nyumba usizojenga wewe, Mungu atasababisha uzimiliki. Mashamba usiolima wewe, Mungu atasababisha uyamiliki. Visima usivyochimba wewe, Mungu atasababisha viwe kwa jina lako. Na nyumba yako itajazwa mali, itajazwa vitu vya thamani usivyonunua wewe. Favor za namna hiyo, mimi ninayeongea binafsi ni shahidi. Ni shahidi namba moja, primary witness, shahidi namba moja. Unajua shahidi namba moja ni yule ambaye alikuwepo wakati wa tukio limemkuta. Shahidi namba mbili ni yule aliyeshuhudia kwa jicho. Alafu shahidi namba tatu ni yule aliyesimuliwa. Ukienda mahakamani kuna mashahidi wa aina hiyo. Kuna shahidi namba moja yamemkuta, kama ni ajali aligongwa yeye. Shahidi namba mbili ni yule ambaye aliona kwa jicho, alikuwepo, hajasimuliwa. Shahidi namba tatu ni yule ambaye amesimuliwa tu, amesikia hizo habari. Sasa mimi ninayeongea na wewe, haya mambo haya ya kupendelewa kiasi hiki, haya mambo haya, mimi ni shahidi namba moja. Kwa lugha nyingine, yamenikuta. Hakuna okay, sasa hii labda inaweza isikufananie wewe, labda ninavipitia hivi kwa sababu ya nafasi yangu ya kusimama mbele. Kuna wakati sisi wasimama mbele, nisikilize vizuri sasa. Kuna wakati sisi wasimama mbele tunajisahau kidogo. Tunadhani neema tulionayo sisi wanayo waumini wote. Mnisamee kwa hilo. Labda shuhuda zangu zinaweza zisikufananie, lakini pengine ni kwa sababu ya neema ya kusimama mbele. Nyumba ninayoishi, gari ninazoendesha, maisha yangu kwa ujumla ni miujiza tu, miujiza juu chini, kushoto kulia, mbele nyuma, ni miujiza. Labda ni kwa sababu pia ya nafasi yangu ya kusimama mbele. Lakini pia wapo watu hapa tukiwapa shuhuda, tukiwapa microphone, ambao sio wasimama mbele, wanaweza kukushuhudia uwema wa Bwana, neema, kibali ambacho Mungu amewapa maishani mwao kwenye mambo mbalimbali. Mpaka mtu anajiuliza, nimefanya nini mimi kustahili haya yote? Namjua dada mmoja anaitwa Erika. Huyu dada amehangaika sana kupata kazi baada ya kumaliza chuo. Tumesoma wote Mzumbe. Lakini aliamua kufunga na kuomba Mungu amtengenezee njia. Anasema alimaliza muda mrefu, karibu mwaka na zaidi, hajala asubuhi, hajala mchana. Yaani alipiga maombi ya siku 7 akaona itoshi, akaunganisha siku 14 akaona itoshi, akaunganisha siku 21, mwishowe akazoelea. Akasema basi ngoja tu niendelee hivi hivi mpaka Bwana atakaponitokezea nuru yangu. Kwa hiyo hajanywa chai, hajala chakula cha mchana zaidi ya mwaka. Anakula jioni tu. Anakaa kwenye maombi kwa sababu hajaajiriwa. Anaishi kwa rafiki. Kwa hiyo akasema niutumie huu muda na niitumie hii fursa vizuri. Kwa hiyo akaanza kutafuta uso wa Bwana, anafunga, anaomba, anasoma neno, anafunga, anaomba. Akawa ananiambia mahali popote kwenye Bible study, hasa mashuleni na vyuoni, ukikosa nafasi ya kwenda nitume mimi. Nikaanza kumtuma IFM, DIT, anaenda, anaenda, CBE, anaenda, anaenda. Hana kazi, amemaliza chuo kikuu. Kwa hiyo aliamua kumtumikia Mungu kwa nguvu. Alipoitwa kazini, of course alikuwa anaomba na kufunga na kutumikia Mungu, lakini alikuwa ana apply kazi, anatafuta kazi, anatuma barua, anasoma magazeti, anaangalia kazi zilizotangazwa kwenye mtandao wapi, anapeleka CV. Akaitwa bwana kwenye shirika linaitwa PwC, akaitwa kazini mahali fulani. Ile interview akascore very high, akapata maksi za juu kabisa, interview ya kuandika, interview ya kuhojiwa, akaingia kazini. Akasema nilipopata kazi sikuacha ule mtindo wangu wa maisha, niliendelea na kula jioni tu. Bwana anipe nini? Kibali katika msimu mpya wa kuajiriwa.
Historia imebadilika, nimeingia msimu mpya, nimeajiriwa, nadai kibali. Kwa hiyo anasema sikufungulia swaumu zangu, niliendelea hivyo hivyo. Ndani ya miezi mitatu akapelekwa training, akapelekwa mafunzo Nairobi. Ametoka tu Nairobi, amekaa Nairobi muda mrefu, labda miezi mitatu mingine, anafundishwa namna taasisi yao inavyofanya kazi na idara yao inavyofanya kazi na wajibu wake yeye na kadhalika na kadhalika. Amerudi tu Dar es Salaam, hakumaliza muda mrefu South Africa, akaenda tena training, kozi nyingine ndefu ambayo mara nyingi wanaenda waliokaa kazini muda mrefu. Lakini jina lake lilipotoka kwamba anayeenda South Africa ni Erika, kila mtu alilalamika, watu walirusha mikono juu wakilalamika, sisi tuko hapa, nenda rudi usiku na mchana, tuko hapa. Huyu dogo anakuja juzi tu, anapita anaenda mbele. Meneja akasema sasa bodi ndio imemchagua yeye, mkimaliza kutupa mikono juu mshushe, anayeenda ni Erika. Nukta. Tuseme wote kibali. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali katika biashara katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali kazini kwako katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali shuleni kwako katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali kwa majirani zako na ndugu zako katika jina la Yesu. Kibali kitakufungulia milango mahali ambapo wewe kikawaida usingeingia mlango huo. Kaupendeleo fulani hivi kanakuwa juu yako. Biblia inasema Yusufu alivyotupwa gerezani akapata kibali mbele ya msimamizi, akachaguliwa kiranja gerezani, akawa msimamizi wa wengine wote. Huna maelezo, yani unajikuta una nafasi, una fursa, una upendeleo ambao hujajitahidi na sio juhudi zako kupata ulichopata. Ni neema ya Mungu. Ndio hii ni sehemu ya marupurupu ya agano, ni sehemu ya vipengele vya agano. Jua sasa mkataba unaitwa mkataba wa Ibrahim, agano la Ibrahim lina vitu kama hivi ndani yake. Kwa hiyo mtakapoandika barua za kuomba kazi, mtakapo apply tenda, wewe uliye ndani ya agano la Ibrahim kupitia Kristo Yesu, kuna namna jina lako, barua yako, CV yako, profile company yako, company profile yako itakuwa ina kibali kwa wenye mamlaka bila maelezo mengine na bila sababu zingine. Watakwambia tu au watasema tu hatujui hata sababu gani tumemchagua huyo mtu, lakini nadhani mwacheni apewe yeye. Hiyo ndio inaitwa kibali. Ni sehemu ya kipengele cha mkataba, iko ndani ya agano. Amen. Nafikiri mpaka hapo inatosha, kwa sababu viko vingi. Tumemaliza vipengele, sasa twende kwenye vigezo. Twende kwenye vigezo. Na nikwambie, utakapokwenda kusoma Agano la Kale, utakapokwenda kusoma mambo ya umiliki wa nchi yaliyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye mambo ya Walawi, kwenye Hesabu, utakutana na vingine vingi. Ninaomba nikupe kazi, tukikutana uniambie, mwalimu, ulitupa vipengele 8, mimi sasa hivi nimeshafikisha 12. Amen. Yaani tukikutana mjini nitakushika shati, nitakuuliza umefikisha vingapi zaidi ya vile 8 nilivyokupa mimi. Tukubaliane hiyo homework. Amen. Nenda ukasome, utapata vingine vya ziada, na nitafurahi ukinitumia message. Usema mwalimu, nimegundua na hiki hapa ni kipengele cha agano. Ni marupurupu yaliyoko ndani ya agano. Mstari nilikuwa nasoma mstari fulani huu hapa, nimeona pointi hii mwalimu, nadhani hii inafaa tuongezee pale. Nyie wote mkinitumia message za namna hiyo, tukikutana tutakuwa tumefikisha vipengele 18 labda au 15. Amen. Ili ukienda kuwafundisha na wengine uwe na utajiri zaidi. Sasa sehemu tunayoingia sasa hivi ni mambo ya kupasayo kufanya katika mkataba au agano la Ibrahim ili uweze Kuexperience. Sijui Kiswahili cha kuexperience ni nini. Uweze kukutana na hivi vitu. Jana nilikwambia hivi, baada ya kifo cha Kristo msalabani, mataifa yote tumepewa access. Kiswahili cha access ni nini? Tumepewa mlango wazi. Tumepewa ruhusa ya kuingia kwenda kurithi, kwenda kuexperience, kwenda kuzifaidi hizi baraka za Ibrahimu. Lakini haimaanishi automatically ukiwa Mkristo vitatokea. Hapana, wapo watoto wa Mungu watahenya na wanaohenya. Wapo watoto wa Mungu watazama na wanaozama. Wapo watoto wa Mungu watapigika na wanaopigika. Wapo watoto wa Mungu watakaoanguka na kuporomoka na wanaoanguka. Wapo, kwa sababu hawakuzingatia vigezo na masharti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angalia ubaoni. Huyu Petro anayezama ni mwamini si mwamini? Ni mwanafunzi wa Yesu si mwanafunzi wa Yesu? Ni mtume sio mtume? Lakini mbona anazama? Kwa hiyo kwa taarifa yako, wapo wana wa Mungu wasiozingatia vigezo na masharti. Hizi kanuni za kupendelewa, hizi kanuni za kutofautishwa, hizi kanuni za ulinzi, hizi kanuni za afya, hizi kanuni za akili njema, hizi kanuni za kumiliki na kutawala nchi, hawatazionja. Lakini ziko kwenye mkataba wao. It is under their names. Lakini they will not experience. Huyu ni Petro. Amekanyaga maji hatua 7-8, ametembea juu ya baraka za Ibrahim. Ameona upendeleo wa kipekee. Kila mtu anazama isipokuwa yeye. Ameona utofauti wa yeye na wanafunzi wengine wa Yesu. Ameona. Ni Mkristo mwenzetu, ni mlokole mwenzetu, ni mtumishi wa Mungu mwenzetu. Ame experience zile nguvu za kipekee, ulinzi wa kipekee, akili za kipekee, kibali cha kipekee. Ame experience akili za ajabu. Amevua samaki mchana huyu wakati kila mtu hajavua samaki. Huyu jamaa ame defile principles, amefanya vitu kinyume na kanuni kwa nguvu ya Mungu. Amewahi kutoa senti 2 za dinari ndani ya samaki, huyu jamaa akalipa kodi. Ameonja matukufu ya kimbingu, ameonja. Lakini alipokosea kuondoa macho yake kwa Yesu, alipokosea kuondoa umakini wake kwa Yesu, akaacha kumtazama Yesu neno, akaacha kuzitazama ahadi za Bwana, akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia mawimbi, akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia upepo, akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia ripoti ya daktari, akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia ripoti ya uchumi, akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia taarifa ya habari, akatoa macho yake kwa Yesu, akasikiliza mitandao ya kijamii. Kanuni ikaacha kumbeba, akaanza kuzama na wanaozama. Lakini ni mlokole, ni Mkristo, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anazama. Kwa hiyo si kila mwana wa Mungu ata experience hiki ninachosema, maana kina nidhamu yake, kina utii wake. La sivyo unapatwa na wanaopatwa, unaanguka na wanaoanguka. Hivyo wangapi jana mlikosa hiyo hapo, karatasi hiyo hapo yenye michoro hiyo? Si niligawa jana na juzi? Nisaidie mratibu mwinjilisti. Kuna hawakuwa wengi sana, walikuwa labda watatu au wanne, si ndio? Niliahidi leo nitawaletea, si ndio? Eti wale wa jana ambao mlimisi mko wapi? Wangapi hamkuwepo jana? Mkono juu. Ndio maana mikono imeongezeka, maana kuna watu hata hiyo jana yenyewe hawakuwepo. Ninaamini picha hizi zinasaidia kupeleka ujumbe.
Haleluya. Haleluya. Wangapi mmemiss? Mkono juu. Hamna hiyo karatasi hiyo ubaoni? 1, 2, 3, 4. Mwinji njoo ya mwisho hii hapa. Wasikusumbue zaidi. Hiyo ndio changamoto sasa. Leo sura mpya, kesho sura mpya, tunashindwa kwenda na ule mtiririko wenyewe. Tuseme wote kutofautishwa. Sema tena kutofautishwa. Watu wa Mungu mnanielewa? Lakini Mungu anataka, angalia ubaoni. Mungu anataka wakati wengine wananyauka. Kwa nini? Mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya mila, mabadiliko ya utamaduni, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kiuchumi. Si mnakumbuka Mungu kwenye Waebrania 12:26 anasema nitatingisha dunia na vitu vitapukutika, lakini kuna watu hawatapukutika kwa sababu hawasubiri mvua kustawi. Ustawi wao hautegemei kanuni za nje. Ukipandwa nje ya mito, kustawi kwako kunategemea kanuni za nje. Mpaka masika ndio unapendeza, lakini kiangazi kikipita unanyauka. Lakini kuna mwingine ambaye amepandwa kando ya mito ya maji ya uzima, mfumo wa uchumi wa mbinguni. Huyu jamaa mizizi yake haina habari huko nje ni kiangazi au huko nje ni masika, haijui, kwa sababu yenyewe ina tap direct, inakunywa moja kwa moja kutoka kwenye source. Amen. Na hiyo hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Na Yesu akaongea kitu hicho hicho kwa mfumo wa mwamba, lakini ni same concept, ni dhana ile ile, kwamba kuna mfumo utakubeba wakati wengine wanaporomoka. Kuna mfumo utakushikilia wakati wengine wanasinyaa. Kuna mfumo utakustawisha wakati wengine wanasinyaa. Kuna mfumo utakubeba wakati wengine wanaporomoka. Kuna mfumo utakubeba wakati wengine wanazama. Na kinachomuumiza sana Mungu ni kwamba wapo wana wa agano ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, na Yesu amewafia ili na wao waingie, lakini hawajaingia. Ningeongea lugha ya gerezani, milango ya gereza imefunguka, lakini watu hawajatoka gerezani. Aliyelipa hiyo gharama, aliyepokea nondo kwenye mkono wake, sio msumari, sio msumari. Wewe umewahi kuona msumari wa saizi hiyo? Nondo, mtaimbo kwenye mguu na kwenye mkono, ili mimi na wewe tusiteseke, tusihenye, tusisote, tusipatwe. Hii gharama ni ya kutuingiza sisi sote ambao sio Wayahudi tuingie katika marupurupu ya wana wa Ibrahimu. Tumepandikizwa kwenye mzeituni. Kinachomsikitisha Mungu ni kwamba wapo wana wengi wa agano hawaonji mema ya agano. Ndio anachokisema kwenye Mathayo 6, mbona ndege wanakula vizuri kuliko nyie? Mbona maua yanavaa vizuri kuliko nyie? Ambayo maua yenyewe leo yapo, kesho hayapo, lakini Mungu anayavika. Ndege ambaye hakuna anayedondoka bila Mungu kujua, kuna shomoro mmoja amedondoka. Kwa lugha nyingine, Mungu anahudhuria mazishi ya ndege. Wewe si mara elfu elfu kuliko ndege. Kwa nini wana wa Mungu mnahenya? Kwa nini wana wa Mungu tunasota? Kwa nini wana wa Mungu tuna struggle wakati kuna mfumo wa kututofautisha na kutubeba na kutupa kibali na kutupa ushindi? Why? Anasema mbona mnakimbiza vitu ambavyo mataifa wanakimbiza? Mathayo sura ya 6. Mbona mnapanga foleni moja nao? Mtawahubirije sasa? Kama wakifeli tunafeli wote, kama wakipigwa tunapigwa wote, kama wakipatwa tunapatwa wote. What is the difference? Tofauti iko wapi? Mnawezaje kusema njoo huku kwetu ni kuzuri wakati yanayowapata yanawapata na nyie? Ndio anachokisema Yesu kwenye Mathayo 6. Sasa mwishoni pale mstari wa 33 Ndio anaeleza sababu, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Si kwamba hamna ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu mmeuweka namba 6, ufalme wa Mungu mmeuweka namba 9 huko namba 11, mkiutoa huko mkauweka ukawa namba 1. Haya mengine yote nitawazidishia. Sio nitawapa, sio nitawapa, nitawazidishia, nitawapa ziada. Na iwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Soma ubaoni wa Korinto pili 8:9 1 2 3. Maana mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi nanyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake, na baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa yote. Haleluya. Sasa eti kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu haimaanishi moja kwa moja hivi vitu utaviishi, utavila, utavifaidi. No. Kuna wajibu wa mwana. Kuna wajibu wa muumini. Kuna vigezo. Tumeshaangalia vipengele vya agano, sasa kuna vigezo vya agano. Mambo ya kufanya, kanuni za kiagano. Amen. Ya kwanza, wokovu. Wagalatia sura ya 3:29, ikiwa ninyi ni wa Yesu, mmekwisha kuwa, ikiwa ninyi ni wa Yesu, mmekuwa wana wa Ibrahimu na mmekuwa warithi. Wagalatia 3:29. Kwa hiyo kuingia ndani ya Yesu ni pointi ya muhimu na ya msingi kwa wale ambao bado hamjaingia ndani ya Yesu ila mko ndani ya dini. Hamjaingia ndani ya Yesu ila mko ndani ya kanisa. You are in church but you are not in Christ. Uko ndani ya kanisa lakini haujaingia ndani ya Yesu. Hivi vitu utavisikia tu. Nikwambie wazi wazi, hautavionja. Warumi 10 mstari wa 8 hadi wa 10, Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukiamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa moyo mtu anaamini kupata haki, kwa kinywa mtu anakiri kupata wokovu. Mtego wa shetani kwenye eneo hili ni kuwafanya watoto wa Mungu waamini lakini wasikiri wokovu. Wengine wameambiwa kabisa kwenye dini zao za Kikristo hamna kuokoka duniani, kuokoka ni baada ya kifo. Wameaminishwa hivyo kabisa, wakati maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu, hamna wokovu baada ya kifo. Wokovu ni kabla hujafa. Yohana sura ya 5 mstari wa 24, ukiamini unahamishwa kutoka mautini unaingizwa uzimani. Ukiamini unahama. Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa, sio wataokolewa baadaye, wanaokolewa as they believe, wakiamini. Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa, imeandikwa. Lakini bado kuna watu wameaminishwa na viongozi wa dini zao kwamba hakuna wokovu duniani, wokovu ni baada ya kifo. Sasa niambie, unategemea huyo mtu atatembeaje kwenye agano ikiwa hajaweza kuingia katika wokovu? Lakini anaamini. Na jana nikasema kuamini peke yake haitoshi. Biblia inasema hata shetani na yeye anaamini, tena anaamini kuliko wanadamu, maana yeye anaamini na kutetemeka. Wanadamu hatujafika ngazi hiyo. Kwa hiyo kuamini peke yake kwamba Yesu ni mwana wa Mungu haitoshi, maana hata shetani anaamini, lakini shetani hajaokoka na hawezi kuokoka ingawa anaamini. Kwa hiyo wewe unayesema na mimi naamini na muamini Bwana, haitoshi. Nakwambia mstari wa 9 wa Warumi 10 inasema unatakiwa ukiri kwa kinywa, lakini kuna viongozi wako wa dini wameshakwambia wewe huwezi kukiri wokovu kabla hujafa. Mtego wa shetani huo hapo sasa. Kwa tuna watoto wa Mungu walioamini lakini wameshindwa kuingia kwenye wokovu kwa sababu ya mapokeo ya kidini, mafundisho ya wanadamu. Maana Biblia inasema kwa moyo mtu anaamini kupata haki. Ukiamini unapata haki. Lakini kwa kinywa Mtu anakiri kupata wokovu. Kwa hiyo ukibanwa kwenye kukiri kwa sababu umeambiwa hamna wokovu duniani, huwezi kupata wokovu ingawa unaamini. Lakini kwa sababu kwa kinywa mtu anakiri kupata wokovu na wewe umeshindwa kukiri kwa sababu ya misimamo ya kidini, unashindwa kupokea wokovu. Ukishindwa kupokea wokovu, huwezi kuonja marupurupu ya wana wa agano. Haya ni ya wale waliopokea wokovu, wameingia ndani ya familia ya wana wa Mungu kwa kuamini na kwa kukiri, wakaokolewa, wakahamishwa kutoka mautini kuingia uzimani, wakiwa duniani bado. Hebu andika huo mstari, Yohana 5:24. Yohana 5:24. Hapa kuna mtego wa shetani nataka kuupangua kabisa, ili wale wote ambao mliaminishwa hamna wokovu duniani mpaka baada ya kifo muweze kuruka hicho kihunzi kuanzia leo katika jina la Yesu. Yohana 5:24, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kuamini yeye aliyenipeleka anao uzima wa milele. Sio atakuwa nao baadaye, hapana. Ukiamini unapewa leo leo uzima wa milele ndani yako. Alafu Biblia inasema wala haingii hukumuni, bali amepita. Tuseme wote tumepita. Sema kibinafsi, nimepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sio nitapita, nimeshapita saa hii. Ingawa siku ya mwisho haijafika, lakini tayari nimepewa uhakika wa wokovu moyoni kwa njia ya Roho Mtakatifu anayetushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu aliaye Abba, yani Baba. Andika Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 ule mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 36. Amwaminie mwana anao uzima, asiyemwamini mwana hana uzima, bali hukumu ya Mungu inamkalia. Sio hukumu itamkalia siku ya mwisho, hata sasa kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ingawa uko kanisani, hukumu ya Mungu ina kukalia hata sasa, sio ita kukalia siku ya mwisho. Watu wameshahukumiwa hivi ninavyoongea, na watu wameshaokolewa hivi ninavyoongea. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu wengi wanashindwa ku experience baraka za Ibrahim kwa sababu tu ya ishi ya tafsiri ya wokovu imewaloga na wameshindwa kupokea wokovu. Kwa hiyo wameshindwa kuingia kwenye familia ya wana wa Ibrahim. Lakini wanamwamini Mungu. Unashangaa mtu ana changamoto zisizomwisha, alafu ni mwaminifu kanisani, ni mtoto wa Mungu kabisa, yuko mstari wa mbele, alafu unajiuliza shida iko wapi? Baraka za Ibrahim, marupurupu ya mwana wa Mungu yako wapi? Kumbe unaweza ukakuta ni kwenye ishu kama hizi za tafsiri. Jambo la pili ambalo linawakwamisha wana wa Mungu wengi, watoto wa Mungu wengi, ni hali ya kutokukua katika wokovu. Ni hali ya kutokukua katika wokovu. Ni hali ya kutokukua katika wokovu. Nafikiri uandike Wagalatia. Andika Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Hii mingine nitakupa wakati wa maelezo. Nisikilize ninavyosema na utii ninavyokuambia. Tumia Wagalatia ndio uwe mstari mama. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hiyo mingine hebu iache kwanza, lakini nitakumegea kadri ninavyokufafanulia. Wagalatia ndio ikae pale juu. Ngoja niongee kwa vitendo. Walimu kazi. Haya, nimeshauweka kama mstari mama. The main text. Kitu cha pili kinacho affect, kinachoathiri watoto wa Mungu tunashindwa kuexperience baraka za Ibrahim ni hali ya kubaki watoto, kuto kuingia kwenye uwana wa Mungu. Labda nikusomee huu mstari huu hapa. Twende, nisaidie nikusoma Wagalatia sura ya 4. Sasa ngoja nieleze kidogo afu tusome. Ubaoni nimeandika sura ya 3:29 alafu sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa sababu hiki kitu cha sura ya 4 mstari wa kwanza kimetokea Kwenye sura ya 3 mstari 29, ambao ndio mstari wa mwisho wa sura ya 3, ndio unaingia sura ya 4. Na sijui kwa nini watafsiri wa Biblia waligawanya hapo, kwa sababu hii ni story moja. Ningekuwepo kwenye kamati ya kutafsiri Biblia tusingegawanya pale, kwa sababu tumekata mtiririko muhimu sana. Okay, ndio maana nimelazimika kuviweka vyote ubaoni. Sasa nianzie nyuma, nianzie 3:29. Inasema hivi: ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa wa Yesu, umekuwa uzao wa Ibrahimu. Tafsiri nyingine ya Kibiblia inasema umekuwa mtoto wa Ibrahimu. Tuseme wote, mtoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa Ibrahimu unakuwa mrithi wa baraka zote na ahadi zote ambazo Mungu alimpa Ibrahimu na watoto wake. Amen. Alafu inaendelea sura ya 4 inasema, twende 1 2 3, lakini huyo mrithi akibaki mtoto, japo ndiye bwana wa vyote vya baba yake, hataweza kufanyaje? Kukabidhiwa haki ya urithi wake, bali urithi wake utawekwa chini ya nani? Mawakili wa mzee, mpaka hapo baba atakapoona mwana mtoto amekuwa na akili ya mtu mzima. Kwa hiyo ile transfer kutoka kwenye utoto kwenda kwenye uwana ndio changamoto ya pili. Kwa nini watoto wa Mungu wengi hawajarithi baraka za Ibrahim? Tumebaki watoto, hatujawa wana. Kuwa mwana ni cheo cha kufikiwa. Si kila mtoto ni mwana. Mwana ni cheo, my friend. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Biblia inasema wana wa Mungu, lakini maana yake ni hii: wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, uwezo wa kufanyika. Hakuwafanya wana, aliwapa uwezo wa hatimaye kuja kuwa wana. Ndio maana yake. Ukikosea hapo kuelewa hapo, utaamini tofauti. Haisemi aliwafanya wana, bali inasema aliwapa uwezo. Nikiongea kwa Kiingereza afu nirudi kwa Kiswahili utanielewa kwa ulaini zaidi. Kwa Kiingereza ningesema for those who believed, kwa wale walioamini, waliwekezewa ndani yao the potential of eventually to become sons. Waliwekezewa ndani yao uwezo wa hatimaye kuja kuwa wana. Sio walifanywa wana, walipewa mbegu ambayo ukiiatamia hiyo mbegu utakuja kuwa mwana. Walipewa mtaji ambao ukiuatamia huo mtaji ukafanya kazi unaweza kuja kuwa mwana. Lakini kwa sasa we sio mwana, we ni mtoto. Ndio maana Biblia ya Kiswahili inasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto, ingawa Biblia ya Kiingereza inasema aliwapa uwezo wa kufanyika wana, sons. Sasa unahitaji mwalimu mzuri kuintegrate hiyo misamiati miwili ya mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu ilivyotumika kwenye Yohana 1:12. Meza kwanza hicho nilichosema. Tuseme wote, si kila mtoto ni mwana. Labda nikiongea kwa lugha ya Kiebrania utanielewa. Kwa lugha ya Kiebrania, mwana, mtoto kufanyika mwana ni sherehe kabisa, ni sherehe. Ni sherehe kama tunavyofanyaga send off huku kwa watoto wa kike. Wayahudi wanafanyaga kwa watoto wa kiume, maana Biblia inasema mtu atamwacha babake na mamake. Kwenye Kiswahili mtu anayemwacha babake na mamake ni wa kike, lakini kwenye Kiebrania anayemwacha babake na mamake ni wa kiume. Mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe. Umeona hapo eh? Wanamuongelea mwanaume kuwekewa send off, kufanyiwa send off ni mwanaume. Kwa hiyo ni sherehe kabisa ambayo wale vijana wanaobalehe, nafikiri makabila machache sana Tanzania yamebaki na sherehe za kuwaingiza vijana kwenye rika fulani la watu wazima. Wamasai nadhani, Wanyaturu, wa Barabaigi, Wamang'ati, wale watu wa katikati ya Tanzania na kaskazini ya Tanzania ndio nadhani wamebaki na huo utamaduni. Makabila mengi yalishaachaga hiyo, si ndio eh? Zile sherehe kwanza, wale vijana wakishabalehe wale wanapelekwa kambini Wa kike upande ule, wa kiume msitu ule, na wanawake wenye heshima wanaojua mambo wanaenda wanabadilishana zamu kufundisha kwenye kambi ya wasichana. Na wanaume wenye heshima wanaojua mambo wanabadilishana vipindi kwenda kufundisha kwenye kambi ya wavulana. Haleluya. Mwingine anafundisha namna ya kuishi na mwanamke, mwingine anafundisha silaha, mwingine anafundisha mizizi na majani usije ukala sumu, mwingine anafundisha dini, mapokeo. Wanaenda huko porini. Mtoto akitoka porini amekuwa mwana. Alienda kama mtoto, anarudi kama mwana. Alienda kama mvulana, anarudi kama mwanaume. He went as a boy, anarudi kama as a man. Ile sherehe ni ya kusherehekea, ni ya kufurahia. Ukoo umepata mwanaume mwingine mwenye ndevu ambaye atasaidiana na baba mzazi kuendesha boma. Na kila familia iliyopeleka mtoto kule inaenda na mdundiko, inaenda na ngoma, inaenda na bendi. Halafu wanarudi na kijana wao. Kila familia iliyopeleka mtoto kule, maana sio kila familia imepeleka mtoto kule. Kwa hiyo wale ambao hawakupeleka mtoto kambini wanaalikwa sasa na majirani ambao wamepata mwanaume mpya kwenye boma. Ng'ombe anachinjwa, togwa inapikwa, mziki unafunguliwa, majirani wanakuja, baba mdogo, mjomba, shangazi wanasafiri kwenda kwenye tukio kama nyie mnavyosafiri kwenda kwenye kipaimara. Mtu anapanda ndege kwenda kwenye kipaimara cha mtu Mwanza, Moshi, Mbeya. Lakini hawezi kwenda kwenye kongamano la maombi Dodoma, hawezi. Unapanda ndege kwenda kwenye ubatizo wa mtoto ambaye hata hana akili bado wala hakujui. Lakini huwezi kupanda ndege kwenda kwenye kongamano la maombi Mbeya. Kwa hiyo baba mdogo, shangazi, mjomba wanasafiri kwenda kwenye tukio kwamba ukoo umepata mwanaume mwingine. Pale getini kabla mtoto hajaingia ndani, samani, sio mtoto tena, ni nani? Ni mwana. Anakabidhiwa vitu vinne na babake. Kama sio babake, ni baba wa ukoo. Anampa joho, alama ya utu uzima. Sasa unaweza kuingia vikao vya wanaume. Si unajua hata madiwani wanavalishwaga majoho wakienda kwenye vikao vya mji. Basi mtoto anapewa joho ambayo ni symbolic, ni ishara ya heshima ya baba mzazi au mwanaume wa boma. Anakabidhiwa pete kwamba mzee akiondoka, wewe bado unaweza ukaandika maagizo, ukakandamiza pete yenye alama ya boma kwenye maagizo au kwenye barua uliyoandika, ikabandikwa pale kwenye mti. Watumishi wa mzee wote watasoma hayo maagizo na watatii, si kwa sababu ya mwandiko wa baba, watatii kwa sababu ya ile alama ya pete ya boma ambayo ulipewa na baba, ambayo ile alama ya pete inakaga kwenye kila ng'ombe, kila punda, farasi, si mnajua hiyo eh? Kwa hiyo mtoto anatengenezewa alama ya pete, anavishwa na baba yake au na baba mkubwa au mzee wa ukoo pale getini. Alafu anakabidhiwa viatu, maana yake utayari, na fimbo, alama ya silaha. Alafu anaambiwa hivi, kuanzia leo wewe ni mwanaume na sio mvulana tena. Kuanzia leo unaweza kuingia vikao vya wanaume. Kuanzia leo unaweza kwenda vitani, na kuanzia leo unaweza kuoa. You are now a man. Wewe sasa ni mwanaume, sio mvulana. Sikiliza bwana mdogo. Parapanda ya kijiji ikipigwa, tarumbeta au filimbi ya kijiji ikipigwa, wavulana wote wanaingiaga ndani kwenda kusimama nyuma ya sketi ya mama, lakini wanaume wote wanatokaga nje. Unanisikia bwana mdogo? La mgambo likilia, ujue kuna mnyama mkali kaingia kwenye kijiji, ujue kuna adui kaingia kwenye kijiji. Kwa hiyo wavulana wote wana take refuge, wanakimbia kupata hifadhi nyuma ya sketi ya mama, lakini wanaume wote wanatoka nje. Kwa hiyo mlangoni wanapishana wavulana na wanaume.
Wavulana wanaenda wapi? Ndani. Wanaume wanaenda wapi? Nje. Anapewa maagizo hayo getini kabla hajaingia kwenye boma, kutoka kwenye kambi ya jando na unyago. Anaambiwa umeelewa, you are now a man my friend. Baada ya hapo, baba anageukia hadhira yote ya wageni walioalikwa, anasema furahini, boma limepata mwanaume mwingine, tuko wenye ndevu wawili sasa. Fungulia mziki, gawa vinywaji. Sherehe inaanza. Huyu kijana akiwa amevaa joho, pete, viatu na fimbo, anapelekwa kukaa kwenye kiti cha peke yake. Ndio watu wanaanza kugonga glass na kula nyama. Hiyo ni sherehe ya kumuinua rika mtoto wa familia kutoka kwenye utoto kwenda kwenye nini? Kwenye uwana. Hebu muulize uliyekaa naye, wewe ni mtoto wa Mungu au wewe ni mwana wa Mungu?